Kuna watoto wamefanikiwa hawapokei hata simu za wazazi wao. Yaani mzazi wako akipiga, huyu unaye bwana, usumbufu bwana. Na mwingine basi unafikiri amefanikiwa, kiburi tu, hana chochote, ila mzazi wake aliyemleta duniani. Achana na wewe unayemwambia baby nakupenda. Mimi unajua wote na wadharau, lakini nakuheshimu wewe tu. Msiba huo. Mzazi wake amembadilishia laini. Si mnasikiaga shuhuda hapa jamani? Amembadilishia laini. Ameenda Afrika Kusini tu, hapo pamekutoa roho. Ungepewa uraia wa Marekani wewe, si ungetuchoma moto sisi wote huku? Yuko Afrika Kusini tu tena kwa kuzamia na hapigi simu. Unaona mioyo ilivyo. Nikuulize swali. Wewe mama, nikuulize swali. Ungekuwa na kila kitu, ungeendelea kumtii mume wako na kumheshimu kama Biblia inavyoelekeza? Ile 50 kwa 50, tena wewe usingempa 50. Wewe ungechukua 95 ukampa huyo kenge moja, halafu 4 ukawapa watoto wako. Jamani, si kweli? Sasa unaona kwamba umejifunga kamba mwenyewe za mikono na miguu ili usifanikiwe wewe mwenyewe. Unasema mimi ngoja tu, mimi niko hapa kwa sababu watoto wangu bado ni wadogo, subiri uone. Vitoto vikishafika sekondari, vinanukia chuo, anaanza kuwagombanisha na baba yao. Unajua baba yenu kuna mambo mazito sana, nitawaambia mkimaliza chuo. Kuna mambo amenifanyia baba yenu. Hii hali ya afya nilionayo mimi sikuwa hivi. Unaanza kuwatolea picha za usichana wewe. Hata usingekutana naye mama ungezeeka. Lakini moyo mbaya. Kwa nini? Ameona mafanikio yanakuja. Sasa anataka kupasua pasua familia. Anasema mkimaliza chuo sitaki kuwasumbua. Mkimaliza chuo nitawaambia baba yenu alionifanyia, ndio maana mpaka mimi niko hivi. Picha zangu za usichana mngeniona mimi. Mama, wanazeekaga hata wasipoolewa. Ila moyo mbaya tu. Amechungulia kuna baraka, amechungulia kuna neema, ameona sasa ninaweza nikaishi bila wewe. Ole wa nchi, ole wa dunia. Na kuna wanaume hapa, upate tu milioni 200 hurudi nyumbani ulivyo kenge, hutarudi, na unajifanya umesahau. Mke wangu samahani, hivi nyumba yetu ni namba ngapi? Baba Sesi, umesahau nyumbani. Milioni mia ngapi? Mungu akikupiga bilioni 20 wewe, si utasahau hii nchi ni Kizimkazi? Mnaita Kizimkazi? Ungeenda kumuomba rais ubadilishe jina la hii nchi, itwe jina lenu la ukoo. Sema Yesu, nipe moyo mzuri nisijisahau.
Kwa zaidi ya miaka 20 alikuwa haoni wala hasikii. Kijana wake huyu alizaliwa anamkuta mama yake akiwa kwenye mateso hayo. Baada ya kuombewa sasa hivi mama anasikia, macho yake yanaona. Mungu wako amemfungua baba.
Mama huyu aliandika maombi kwenye zile siku 15 za mfungo, na akaandika mtoto wake wa pili apone magonjwa ya uvimbe wa kizazi, na tayari mtoto wake ameshapona uvimbe wa kizazi.
Vimbe zinazidi kudondoka.
Mama huyu baada ya baba kuachilia unabii kwenye maisha ya binti wake, na unabii umetimia, na binti yake anasafiri kwenda China.
Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa Kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.